Karibu sana katika video hii. Ni mimi Mr. Abdunnoor. Kama wewe ni mgeni katika jumuiya hii, naomba ubonyeze kitufe cha subscription kisha ubonyeze kitufe cha kengele ili uweze kupata taarifa ya video zangu mbalimbali zinazohusiana na maisha, zinazohusiana na ukweli wa vitu mbalimbali, kisha uweze kujifunza jambo fulani katika maisha yako. Ni mimi Mr. Abdunnoor, bila kuchelewa turuke katika video yetu ya leo. Katika maisha kuna vitu fulani hivi ambavyo ni vigumu kuvitenda, lakini they are very very basic to your life. They can take you somewhere, they can move you from one point to another point of your life, lakini ni vigumu mno kuvifanya. Sasa jambo la kwanza ni kujifanya mpole au kujifanya mjinga pale unapokasirishwa au kukaa kimya pale unapokasirishwa. This is very very hard to everybody. Ukikasirishwa mara nyingi unachukua action, na ukichukua action inaweza ikaleta matatizo. Sasa what is advised here ni kukaa kimya au kujifanya mjinga pale unapokasirishwa na mtu fulani. Jambo la pili ambalo huwa ni gumu kwa walio wengi, huwa ni gumu hasa, ni kukubali kwamba umeachwa. Kukubali kabisa kwamba bwana, nimeachwa, hem nikubali. No, we are not ready to accept that. Wengi huwa tunaanza kujibaraguza hapa, oh, nimemwacha mimi, oh, unajua ni kwanza nilikuwa simpendi, kwanza alikuwa hana lolote yule, kwanza mwanaume gani yule, katika wanaume utamleta yule. We don't accept that tumeachwa, na mara nyingi ukiachwa unaanza kuomba dua mbaya. You have to accept kwamba umeachwa, maisha mengine yaendelee. Jambo la tatu ambalo wengi tuna fall up ni kutenda kuliko kuzungumza. Hii ni ngumu aise. Kutenda kuliko kuzungumza. Wengi huwa tunakuwaga na propagandas midomoni, wengi tunakuwaga na ile tunaita ya oral plannings, lakini when it comes to the doings we have zero. Yani hapa tuna zero. Utamsikia mtu nataka niache pombe, utamsikia mtu nataka niache sigara, utamsikia mtu nataka sasa mwaka huu nikusanye kiasi fulani mpaka nipate kiasi fulani nifanye jambo langu. Utamsikia mtu unasema kwamba mimi nataka niache umalaya. Utamsikia mtu anasema niache kwenda club, lakini sasa when it comes to actions, my dear, it becomes zero. Jambo la nne ambalo kila mtu hapa halipendi hata kulisikia ni kukubali kufa. No one accepts death. Yani ni ngumu mtu kukubali kufa. Hata wale ambao wanakuwa wanakaribia kufa, unaona kabisa anapambana asife, lakini ndo time inakuwa imeshafika, lazima uondoke. Iko siku utakufa. Unamwambia mtu iko siku utakufa, wewe dunia tamu, hata uwe unalala nje, hata uwe unakula mlo mmoja kwa siku, hata uwe una nguo ya kuvaa, lakini still you love to live. Unapenda uishi, uone yaliyoko duniani. Jambo la tano ambalo kila binadamu analichukia ni kuamka mapema. Hapa tusidanganyane, hakuna anayependa kuacha usingizi wake akaamka mapema. Hata iwe wewe ni shujaa kiasi gani, usingizi ni mtamu ndugu yangu, hasa kwa watu wanaoishi kwenye majiji haya yanakuwa na matatizo ya foleni, madaladala. Mwamshe saa 9:30 pale saa 10 kwamba kawai daladala, inakuwa ngumu. Yani you don't accept it, inakuwa ngumu vibaya mno, japo unaamka lakini kwa mbinde. Jambo la sita ambalo ni gumu sana sana kwa sisi wabongo ni kujifunza kitu kipya every day, kwamba kuaccept kwamba inabidi niwe najifunza kitu kipya kila siku. Hapa wengi huwa hatufanyi, inakuwaga ngumu sana. Tunapenda kuishi kwa mazoea. Mimi nimezoea hivi, mimi nimezoea kufanya hivi, mimi najifunza vya nini hivyo vina wenyewe. Jambo la saba ni kujiwekea mipaka katika social medias au mitandao ya kijamii. Hii ni ngumu aise. Yani una kabando kako uanze kusema oh, mimi saizi nitaanza kushika simu saa 2. Mimi saizi nitaanza kushika simu nikimaliza kazi zangu. Wewe hiyo ni ngumu vibaya mno. Unajua saizi watu wamekuwa addicted kwenye mitandao. Watu wamekuwa addicted sana na kuperuse na kuangalia comments na kuangalia yes umbea katika social medias. Sasa mwisho wa siku inakuwa ni ngumu sana kujiwekea limits katika social medias kwamba I don't have to be in social medias every time everywhere. Unakuta kila mtu hata anapotembea njiani yuko ana scroll tu, yuko kwenye daladala ana scroll tu, yuko kazini ana scroll tu. Yani kujiwekea mipaka ya social medias inakuwa ni ngumu. Tena inapokuja kwamba wewe ni mgeni katika hivi vitu, alalalala, urimbukeni unakuwa kibao. Yani unakuwa rimbukeni tena zaidi ya rimbukeni. Jambo la nane ni kusoma vitabu. Hapa wabongo utawapiga nyingi kwa kweli. Ni wachache ambao wanapenda kujisomea vitabu. Vitabu vinaozea kwenye mabookshop, lakini mbongo kusema atoe hela yake anunue kitabu asome, wapi. Lakini kusoma vitabu ni kitu ambacho kina faida sana, ni kitu ambacho kina release stresses zako, ni kitu ambacho kina expand knowledge yako, ni kitu ambacho kinafanya ubongo wako unakuwa active. Kusoma vitabu ni very very basic into your life, lakini sisi wabongo hapo tuna zero. Jambo la tisa ambalo ni gumu kwa sisi Waswahili, to be on time. Oh, to be punctual. This is zero mark. Unaambiwa maybe njoo sehemu saa 4 kamili za asubuhi. I say atakuja saa 4 na dakika 5. Unaambiwa njoo kazini saa 1:30, atafika saa 2. Yani kawaida ya Mswahili ni kuchelewa chelewa. We never be on time. Jambo la 10 na la mwisho ni kuamini kwamba unaweza ukafaulu au ukatusua baada ya kufeli. Hii mara nyingi huwa Ni ngumu kwetu. Wengi hapa tunakuwa demotivated, wengi hapa morali inaisha pale unapotafuta hela kwa nguvu, alafu mwisho wa siku huna unachokiambulia, unafeli, unaona mimi nishakuwa wa kufeli always. Pale unapokuwa ni mtu ambaye una struggle hard to get someone, to get a woman beautiful, alafu mwisho wa siku anakutolea out. Mwisho wa siku unaanza kutengeneza fikra kwamba mimi I can get a beautiful woman. Sasa wabongo walio wengi, they cannot believe themselves after failing. They don't believe that they can succeed after failing. Ni mimi Mr. Abdunnoor, kumbuka kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata video zangu zinazohusiana na ukweli wa kimaisha ambazo utajifunza mambo mbalimbali ya kimaisha. Karibu sana, bye for this time.